Okay, hata hiyo okay, so far sijai kuwa na any regret. Sasa mbona hiyo 10 years? Hata kama kitu nafanya ni mbaya sahi na hiyo ndio nataka. Regret I'm never going to regret about it. Nilifanya kitu ili ni satisfy kitu mi nilifeel vizuri nikiifanya. Like to me it's si mbaya. It's not something ati wrong ati sijui nitafanya nijifiche ni feel sijui ni regret mbona?
Na hizi dress code yenu hivi ndio huwa mnavaa?
Kwani iko na shida gani? This is my style.
I'm asking you, unaona hizi nguo zenu zote zinanifika tu huku huku. Hamwezi hiyo nini yenu mkivaa hamwezi vaa hata kitu ina.
Kila mtu na style yake. Wewe kama skirt ndio Wait.
Are you proud hata sasa ukienda interview ama kufunza watu? Hebu simama tu hata mtu tu aniambie wanafunzi. Sasa can you go to class hivyo ukienda kufunza?
Come on. Ni nini hapa? Hapa ni nini mbaya?
Nini mbaya juu mimi sioni nini mbaya.
Bebu, unaona kitu mbaya?
Nothing.
Na wewe hebu simama.
Nani hajaiona mapaja?
Mko sawa tu hivyo?
Yeah,
Of course, hii ni style. Wewe si umevaa trouser ndio inakufurahisha?
Na mnavuta bangi ama mko tu sawa?
I got interested by the way. It was such a nice feeling. Unacheki?
Unaambia nani nice feelings?
That's how it started.
Unaambia nani nice feelings?
Ikakuja
Na ni sisi wangu sio usibonge hivyo wewe.
Unanipiga, unanipiga bro.
Wewe cheki usibonge mbaya hapa.
Unanipiga. Unanipiga.
Usibonge hivyo.
Unanipiga juu ya msichana. Unanipiga juu ya sister yako wewe.
Unaharibu sister yangu hapa hivi.
Na mwaribu nani mtu ako 19 years?
Wewe cheki wewe, ni cheki ya bana man, huyu ni sisi wangu bana.
Mtu ako 19 years, wewe bro.
Ah man.
Ni ati mtu ako 19 years
Huyu ni sisi wangu, wewe niache bana.
Nini wewe?
Huyu ni sisi wangu bana.
Unataka kuniambia nini?
Tulia tu, tulia tu, tulia.
Mtu anaweza fikiria kama mama tena kushinda akili unaniambia nini wewe?
Azizi, Azizi. Huyu ni sisi mama, angalia cheki.
Tulia.
Sisi wangu bado ni mdogo man. Sisi wangu ni mdogo.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain and most importantly we empower. Anyway, wanasema ukistaajabu ya Musa utashangaa ya Firauni. Reason for saying that, I'm surprised. The gentleman was supposed to be here, amesema kuna ujinga hezi ingililia. And I'm not in any way trying to pick sides ama judge, but he has his own reasons. Amesema hizo ni utoto, ujinga yenye haizi rudi hapa, na akirudi hapa atajipata amechapa watu wawili viboko sana. Na mimi nilisema I want to see these people, this generation, this Gen Zs. Mlisema tusiwajaji sana, but I want to have a conversation with them because this story inakuwa a bit technical. A story of two beautiful ladies who have chosen to be in love with one another. Si shida yangu, shida ni the audacity, the confidence of even taking away from your own blood. Unachukua bibi ya brother yako, mami. Anyway, karibu sana. Sitaki hata kuongea story mingi sana, but umetajwa, and normally ukitajwa kwa this channel you have to come and answer. We don't want to judge you wrongly. Maybe you were flirting, maybe it was a joke. We give you opportunity to defend yourself hapa. How old are you, say?
Niko 19.
Do you have an ID?
I have. I have an ID. Kwanza kuna kitu imenisumbua akili. What do you mean the audacity as if it's a bad thing?
I have no problem you falling in love, ama it's not even part of my business sana, but the problem is the audacity of taking your girlfriend's girl, your brother's girlfriend. What is the audacity hapo?
What do you mean the audacity? Hmm? So kumaanisha mapenzi ni wrong ama? Mi nikifall in love, umefall in love.
Are you okay wewe? Uko too satisfied and you are okay, you are doing the right
I'm okay with it. Sioni kitu mbaya hapo. He's my brother, sikatai, sikatai ni brother yangu, lakini we are not related in any way with his girlfriend. Hatuko related in any way. So niko na right ya kumpenda. In fact, I love her.
Ni unaona brother yako hajakuja hapa and you are not even worried.
Shida ni gani? Hizo ni feelings zake. Hizo ni feelings amecatch. What's so wrong with that?
Do you even respect him?
I respect him as my brother, but some things, okay, ye kubehave hivyo ni childish. Hmm? It's like, okay, ni kama kusema chali mwingine angemchukua, si it's the same thing. Ama juu mi ni blood, kuna difference hapo? I don't think. I have a right to love whoever I am.
Sasa hivi una join campus, unaenda kufanya course gani?
Naenda kufanya education.
Wapi?
UN.
UN.
Yeah.
First year education. Education kufunza subject gani hiyo?
Nafunza CRE and history.
CRE and history. And you are proud tu utakuwa mwalimu wa watoto wetu tu hivyo.
Of course. Kwani hiyo ni career, hiyo ni course, it's a job. Shida ni gani hapo?
Are you a Christian, Muslim, pagan?
I'm a Christian. I'm a Christian, a full Christian.
A Christian. Does Christianity allow this? Ama what are you going to teach those kids?
What do you mean what I'm going to teach the kids? What? Okay, mbona unaisema ni kama ni kitu mbaya? What does me being a lesbian prevent me from teaching the kids?
Mami, are you the cause of hii kitu? Ni wewe umeinfluence akili ya huyu ama who started all these things?
I can't say nimemuinfluence na yet ni like she fell in love with me first. Unaona? So iwezi kuwa mimi ndo nilimuinfluence na si ati ameanza juzi, hajaanza juzi.
Are you proud of yourself? 'Cause sasa watu watakuchukua kama huu, unatoka kwa brother, unaenda kwa sister.
That's the problem. Venye mtu atafikiria hivyo ndo atafikiria, but to me as long as I'm happy. Unaona? Juu ni kitu mimi inanifurahisha. That's where my interest iko.
Hapo hakuna cha ho.
Yeah.
Wata break up nikuje ho ni kama uko na huyu uko na huyu at the same time.
So what are your plans with her wewe?
I want her to be in my life for good. Nataka tukae pamoja in future tukuje tu
Marriage.
Want us to start a family together.
If you gave birth to a daughter who is like you, would you be proud?
Of course, why not? Why not? Juu ametoa kwangu. Why not? Mbona nisikuwe proud?
Hata kwa mtoi wetu.
Na nika hiyo ndio kitu anataka, then it's cool with her.
How old are you wewe?
I'm 24.
Na wewe ni 19. Now, let me ask you, wewe unaenda campus sahi, you are going to study CRE. What are you going to tell kids, they follow their hearts, they can date anyone they want to, or are you going to teach them to follow the ways of God saa zingine? What are you going to teach those kids?
Do the right thing. Fanya the right thing. If they feel like that's the right thing, na wa heart msee, you're not hurting anybody. Hakuna mtu umeumiza pahali. Huh?
Your brother is crying of heartbreak sahi. You are very comfortable, that's your elder bro. Na ni kama hata ikuumi, uko very easy and relaxed. Actually unaona it's a normal thing.
Just sina makosa hapo. My only mistake is loving her. How unafa, sasa ni apologize nini hapo? Ni apologize siza nini? Hmm? Juu nimependa msichana wake. She loves me pia yeye.
What is love?
What do you mean what is love?
'Cause
Hujaipenda mtu? Hmm?
yani inakaa strange.
Strange na nini? Juu sielewi.
When did you start all these things? Ama were you born a lesbian twin?
No. Ati nilikuwa I realized niko na feelings nikiwa class 7, ile tu kucheza na watoi. Sometimes naona mdem na feel eish. But then ile real ikaanza form 2 sasa, ile ku engage kwa actions na mdem sasa, having a girlfriend, I started it when I'm in form 2.
And you are very proud size.
It's a normal thing. I'm not ashamed.
Wow.
I mean, it's who I am. Mbona nikatae? Si mtu unajipenda na full package.
Mami, what are your plans with her?
Acha niseme, God willing, my plans with her ni we have a future together. Ifike ile point yenye like tukuwe successful tukiwa pamoja, like we make it in life, we get married.
Yes.
Si ndio? We get married, alafu kama ni kupata mtoi, that doesn't matter, it's not a big deal. We can adopt ama bado tunaweza fanya surrogation. Obviously we shall find a way. Lakini kama ni kupata mtoi tutapata.
As long as we are together, love conquers all, manze.
Yeah.
Their parents watching this, wenye wanasema they can't allow someone like you to teach their kids in future. There is also a team that says you are still young, immature, and you don't actually know what you want in life. That if you are wise enough, you could be focusing on how to build your career, how to become someone before identifying yourself in a society. What can you tell those two individuals?
Okay, first, okay. Me teaching your kids has nothing to do with morality. Of course, ndio nisome, ndio nifike hapa. I've been up, morals zangu zimekuwa poa. So mi umesema nini ati niende ni Okay, huyo mzazi mwenye anasema I cannot teach their kid, juu anafikiria nini? Anafikiria ni vibaya juu mzazi kama huyo anaona hiyo ni kitu mbaya obviously. Hiyo ni mentality pia inafaa change. Hiyo ni mentality. I'll teach their kids vizuri sana vile. Okay, kazi yangu na relationship hizo ni vitu mbili different.
Au mtu anasema you are still young, maybe you are living in fantasy.
Okay, I'm okay with that. Okay, fantasy, whether or not a fantasy, yeah, nijui. Mi nafuata feelings zangu. I know what I'm feeling and I'll satisfy my heart, obviously. Mi kama hii ndio nataka, hii ndio nitaenda nipate. Ukienda kwa shop utake kitu, sio ndio utataka kugrab? Ye ndio napenda. I'm in love with girls, I'm in love with her. Mbona nisikuwe na yeye?
Mami, you're now 24. Probably you should be thinking of your career more than thinking on how you should play siblings. What are your priorities saizi?
My priorities. Obviously my priority ni life yangu. My priority ni actually mi sahi si ati niko na job. I don't have a job. I hustle, mi hustle. The little money I get, I'm gonna save that. Ndo nijue like I'm gonna do this tomorrow with it ama hivi na hivi na hivi. Si ati juu I'm having a relationship with her inamaanisha I'm having two different lives. Life yangu ni moja, ni hiyo hiyo. Being in a relationship with her, it's the same way ningekuwa in a relationship na Isa. Unaona? The same way nilikuwa na yeye, the same way nilikuwa na make plans. And now that he's out of the picture, juu amecatch feelings, he's out of the picture, I'm gonna make my plans with her.
What can you tell Isa hapa kwa nini?
Mi kitu naweza mwambia asifeel ile like ako ile heartbroken ile kabisa. He needs to understand this is generation Z.
Heartbreak ufala.
Hii ni generation Z, unaona, anafaa kuelewa and if he feels like haezi kuwa na mimi just because I'm a lesbian, then he needs to grow up because after all he's such a young boy to me. Unaona?
What do you mean hawezi kuwa na wewe? And you are making plans together.
Haezi kuwa na mimi. Juu tushaachana.
Kwani uko unataka kukujia kwani?
Z, I'm not gonna do that. Siwezi fanya hivyo.
Okay.
Yeah. So ye kama anataka atafute manzi mwingine mwenye anajua they can make a life.
I move on.
Unaona? I move on. Because after all we don't cry.
Atafute love kwingine.
Are you sure 10 years from now you'll be having the same thing ama utakuwa una regret?
Hakuna regrets. Okay, hata hiyo okay, so far sijai kuwa na any regret. Sasa mbona hiyo 10 years? Hata kama kitu nafanya ni mbaya sahi na hiyo ndio nataka. Regret I'm never going to regret about it. Nilifanya kitu ili ni satisfy kitu mi nilifeel vizuri nikiifanya. Like to me it's si mbaya. It's not something ati wrong ati sijui nitafanya nijifiche ni feel sijui ni regret mbona?
Na hizi dress code yenu hivi ndio huwa mnavaa?
Kwani iko na shida gani? This is my style.
I'm asking you, unaona hizi nguo zenu zote zinanifika tu huku huku. Hamwezi hiyo nini yenu mkivaa hamwezi vaa hata kitu ina.
Kila mtu na style yake. Wewe kama skirt ndio Wait.
Are you proud hata sasa ukienda interview ama kufunza watu? Hebu simama tu hata mtu tu aniambie wanafunzi. Sasa can you go to class hivyo ukienda kufunza?
Come on. Ni nini hapa? Hapa ni nini mbaya?
Nini mbaya juu mimi sioni nini mbaya hapo.
Babe, unaona kitu mbaya?
Ah, nothing.
Na wewe hebu simama.
Nani hajaiona mapaja?
No.
Mko sawa tu hivyo?
Yeah, of course.
Of course, hii ni style.
Mbona?
Wewe si umevaa trouser ndio inakufurahisha?
Na mnavuta bangi ama mko tu sawa?
Miss, niko tu sawa.
We don't do drugs.
You just okay hata mkitembea yani you fine.
Hiyo bangi.
So nyinyi ni goals.
She's my girlfriend. My girlfriend ni girls.
Okay, mi sina shida hata nyinyi kudate. I just had a problem na hii dress code. Nilikuwa nashangaa hata kama mnaweza vaa ka full dress inafika hivi tu nyinyi hata mkidate na full dress.
Okay, kama babe.
Sahii tuko generation Z sahii. Tulitoka huko kitambo sana.
Ama mi ndio ama mi ndio mzee sana mimi.
Wewe ndio mzee.
Sahii mtu unavaa kitu yenye unajisikia, kitu unataka. Unaona?
Hata sasa nikijisikia kutembea na katonga hapa naijua, hakuna mtu inafaa ni stop. I mean, my dress my choice. Hadi hiyo si tulipitishwa na Uhunye.
Exactly. Exactly.
Uhunye si alisema hiyo kitu, my dress my choice.
Yeah.
Maybe nimezeeka sana ama maybe it's too hard for me to relate, lakini huwa tunasema if it makes you happy, I'm not responsible for your unhappiness. Do what makes you happy. Ni hayo tu, siwezi, mi nishashangaa.
Unashangaa na nini?
Firauni.
Usishangae.
I'm learning, I'm also learning. Kama ni umesema 19 years.
I learn to stay with it.
We are not the only ones out here. We're not the only ones. Huko nje obviously kuna wengine and they hide it.
Hata in Actually, hii ni kitu imeanzia kukua kitambo. It's just that nowadays tuko comfortable tukisema hakuna mtu ataku judgment imereduce.
So nani ni boyfriend wa mwingine hapa?
Sote ni mafem. I mean stuffs, we do stuffs to each other. Kuna boy, hakuna dem, we do stuffs to each other.
So hizo fem nini inamaanisha nini?
Fem is a girl lesbian. So in short, hakuna boy.
So kuna boy lesbian pia.
Yeah, stud.
Ndio.
Kuna mastud, but we are both femmes.
Guys, I'm still learning. I'm new in these things.
Kuna
See you when you see us. Mi nishachoka hata mambavu hata damu ikimbie anymore. Hata kama hii ndio Gen Z. Just acha mi nibaki nikuwe tu Zinjanthropus, the old man mwenyewe. I'm very okay hapo.
Change na time.
I'm